Kwa hiyo ni matumaini ya chuo, mgeni rasmi, kwamba kwa usimamizi wa manispaa kuanzia ngazi ya juu ya mkurugenzi mpaka hawa wakuu wa idara mpaka ndugu zetu hawa katika level ya kata, tutaona mabadiliko ndani ya siku chache zijazo kwenye upangaji wa bajeti pamoja na uibuaji wa vipaumbele na miradi ya maendeleo. Kwa hiyo lengo la chuo na matarajio ya chuo ni kwamba tutaona mabadiliko katika maeneo hayo.
Sisi kwa ufupi tunafurahi na tunashirikiana na manispaa pamoja na wadau wengine kwa hapa Singida mjini ili kuweza kwa pamoja kuleta maendeleo ambayo tunasema yanajumuisha makundi yote katika jamii, kwa sababu sisi tuna imani na tunapenda makundi yote katika jamii yashirikishwe, mfano walemavu, watu wenye ulemavu, wanawake na vijana.
Tunatekeleza miradi mingi, lakini moja ya mradi tunaotekeleza kwa Singida ni mradi wa Sauti na Nafasi. Mradi huu unahusu mambo ya utawala bora. Utawala bora tunaangazia maeneo makuu matatu, lakini hasa niongelee lengo la kwanza au eneo la kwanza ambalo ni ushiriki wa wananchi katika hatua zote za mipango na bajeti, kwamba tuna kama serikali inavyohimiza kila siku kwamba ni muhimu sasa kwa wananchi kuanzia ngazi ya chini, kwa maana ya mitaa kule chini kabisa, washiriki kikamilifu katika kuibua vipaumbele, lakini sio tu kuibua vipaumbele, kuibua pia miradi na kuitekeleza, na wewe sehemu ya ufuatiliaji katika ngazi hizo za chini.
Mafunzo haya kwetu yanatija kwa sababu sisi tumekuwa ni tuseme ni kundi maalum ambalo linahusika sana na jamii kwa moja kwa moja, na hasa katika hususan katika kuibua miradi ya maendeleo. Tunaona kwamba huko nyuma serikali ilikuwa inashirikisha jamii, lakini ilikuwa ishirikishi ipasavyo, yani ilikuwa inashirikisha katika hatua tu za awali. Lakini tunaona kwamba katika mafunzo haya ya ONDOD iliyokuwa improved, tutashirikisha jamii kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho katika kuibua miradi na katika utekelezaji wa miradi.
Tumeweza kujengewa uwezo ni namna gani unaweza kuingia kwenye jamii, kuanzia kwenye kuitambua, lakini vile vile kwenda kuitambua jamii, lakini vile vile ni namna gani unaweza kufanya kazi na jamii ili waweze kufikia katika maendeleo yaliyokusudiwa. Na katika haya mafunzo tulichojengewa uwezo zaidi, jamii yoyote ili iweze kufanikiwa lazima uweze kuitambua wewe kama mwezeshaji au wewe kama afisa maendeleo ngazi ya kata. Kwa hiyo sisi kama maendeleo ya jamii tumeweza kupata haya mafunzo kwa siku 4, ambapo tunaenda kutekeleza sasa hatua ya kwanza, tunaingia kwenye jamii ile ambayo tunaufanyia kazi kwa siku 14.
Baada ya mafunzo haya tunatarajia matokeo chanya, kwa kuwa tunaamini kabisa hitaji la jamii ndilo litakalotekelezwa katika eneo husika, tofauti na ilipokuwa pale mwanzo ambapo serikali ilikuwa ikiweza kupanga mipango ya maendeleo ya eneo kutoka ngazi za juu na kupeleka kule chini. Kwa hiyo kwa hivi sasa baada ya mafunzo haya, mipango ya maendeleo na ushirikishwaji utaanzia ngazi ya chini kuja juu